Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini pia ni mwanachadema kindakindaki. Ukiachana na hayo yote, lakini pia ni mwanaharakati wa kujitegemea, ambapo mara kadhaa amekuwa akikosoa serikali ya Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema kuhusu maombi ambayo yameitishwa na kanisa la Katoliki Tanzania, ambapo kanisa la Katoliki Tanzania limeitisha maombi ambayo yalianza tarehe 15 mpaka tarehe 23 mwezi huu wa 8, ambapo hapa Dar es Salaam yalishaanza tangu tarehe 15 walishaanza, lakini sehemu nyingine yanaanza tarehe 18. So hiyo ni hatua ambayo imeamua kuchukuliwa na kanisa la Katoliki kuombea amani, haki, amani pamoja na haki. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter na nukuu: Kanisa la Katoliki Tanzania limeitisha maombi ya kufunga kuomba haki na amani ya taifa letu. Hii si ibada ya kawaida, ni sauti ya Watanzania wote mbele za Mungu. Bila haki hakuna amani, bila amani hakuna maisha bora. Tanzania tunaitwa kuungana bila kujali dini, tukimwomba Mungu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Kama Mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni hapo, ushushe mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho GODBLESS Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Jina langu Dio KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako katika eneo la kuandika maoni hapo. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.